Na mimi wakiendelea kuchokonoa nitalipuka zaidi ya hapa. Najua michezo yoyote, simtanilinda? Simtanilinda? Wakiendelea nitalipuka zaidi ya hapa. Wangapi watanilinda? Wangapi watanilinda? Ndio. Kama wanamezea mate uranium yetu, kama wanamezea mate ya Tanzania, kama wanamezea makaa ya mawe ya Tanzania, kama wanamezea chuma ya Tanzania, mimi niwaambie watameza mate yataisha na watameza na ulimi. Hii nchi haitaendeshwa kwa remote. Haiwezi kuendeshwa kwa remote. Wala haitaendeshwa na vikundi vya wahuni kwamba vimejifungia tu kule alafu viendeshe remote nchi yetu. Na vijana mimi nawaambieni amkeni. Sasa hivi mmoja amepewa bilioni 5, anawaambia nyie chukueni chupa ya petroli. Mkishachukiana baadaye watawapa silaha. Fuatilieni nchi zilizowahi kuchafuka zilianzaje. Kataeni. Haya yote hayo naowaambiwa fanya hili fanya hili, wala si mali ya serikali. Nani kawaambieni barabara ni mali ya serikali? Nani kawaambieni? Barabara inaitwa ni mali ya umma, ni mali yako wewe Mtanzania. Na fedha inayojenga barabara ni yako mwenyewe Mwana Tunduma. Yaani kwenye kile unachopata kuna sehemu ndio imekatwa ikajenga barabara, kuna sehemu ndio imekatwa ikajengwa mahakama, kuna sehemu imekatwa ndio ikajenga darasa, kuna sehemu na hakuna, mimi nimekaa hazina pale, hakuna fedha inayoitwa hii ndio ya serikali duniani kote. Hamna fedha inayoitwa hii ni ya serikali. Serikali anaratibu tu. Wengine wanasema mimi nimelipa lini? Ukinunua shati hata ya mtoto mdogo, kuna senti inaenda kujenga barabara. Unamaliza kujenga unachoma mwenyewe, alafu marekebisho unajibana mwenyewe. Na Watanzania walio wengi hawajibani, hawajengi kwa ziada, wanajibana ili wajenge. Hakuna Mtanzania ambaye ana urithi wa mahela mengi kaamua aipatie serikali ijengee darasa. Hayupo Mtanzania wa aina hiyo. Wote mnajibana, kuna maisha mmejinyima. Ndio vijana lazima mjue haya. Sasa wale wanaharakati wao wanalipwa kwa sisi kuuana, wanatamani wahesabu mili ili wapate fedha nyingi zaidi. Wameng'ang'ana watu 10,000, watu 10,000, watu 10,000. Wewe unacheza na damu ya watu 10,000, watu 10,000 wamwagike kwa mapigano, alafu ardhi iwe nyeupe tu. Wewe unacheza nini? Sisi wengine tumekulia Sekenge pale, basi tu lenye watu 60, majeraha wake hata hawajafa, majeraha wake mwaka mzima damu ile pale inabaki. Nyie vipi? Mnataka kutupeleka wapi hawa? Hawa vipi hawa? Alafu na sisi tunataka tucheze tu hivyo hivyo. Ngoma yao hiyo. Kataeni vijana, kataeni. Na mlinzi wa Tanzania wa kwanza ni Mtanzania mwenyewe. Sasa vijana wa Tunduma, wakataeni watu wa aina hiyo. Wanataka kuuza maisha yetu wao wapate fedha. Rais Magufuli aliwahi kusema, mtu anayetaka kufanya vurugu aje atangulie yeye mwenyewe na familia yake. Asikwambie kwa mtandao kwamba wewe nenda kafanye, atangulie yeye mwenyewe. Unaona alivyoruka, alivyoambiwa tangulie mwenyewe. Anasema yeye ana hela nyingi na anakaa nyumba ya bilioni 12, anakaa anaendesha gari ya milioni 500, fedha ambayo amelipwa kutokana na wewe kufanya vurugu Mtanzania. Sasa nyumba yake ya bilioni 12 inatatua tatizo la ajira Tunduma hapo. Eh? Inatatua tatizo la maji. Nyumba yake anayolipwa na waendelee hivyo hivyo na wale wa vyama vingine, wale waliohifadhiwa pale na wenyewe tunajua yote hayo. Wale waliohifadhiwa, wale viongozi wa chama kimojawapo cha siasa wamehifadhiwa na wenyewe wanalipwa kufanya hivi, wanalipwa kufanya hivi, wanatumika. Ninayo mpaka majina yao, wanatumika. Katiba yetu iliposema pawe na vyama vingi, ilitarajiwa pawe na mawazo mbadala mengi, sio kuwa na chama kibaraka cha watu wanaotaka rasilimali za nchi hii, sio kuwa na vyama kibaraka kibaraka, wanatumika kibaraka, wanahifadhiwa mahali kuharibu amani ya nchi, ili wale wanaomezea mate rasilimali zetu waweze kupata. Tutapambana na vibaraka wenyewe na wale waliowatuma hao vibaraka. Ndio sasa na ninyi mnapotengeneza wanachama wenu, angalieni sana, angalieni kigezo cha kwanza cha kuwa mwanachama, na wewe ukawa unapigania, unakifia. Usipiganie wenzako, wao wanalipwa, wamehifadhiwa, wanakaa hoteli ya kitalii, wao wanafanya ukibaraka, wewe wanakutanguliza. Kataeni hiyo. Vyama vya siasa vipo kwa sababu nchi ipo. Vyama vya siasa vipo kwa sababu nchi ipo. Wakija vibaraka vyama vibaraka fuatilieni hasa hizi nchi zingine hizi. Ni vibaraka, vibaraka wanafanyaga, wanatafuta kibaraka, wakitaka rasilimali wanatafuta kibaraka. Chama cha siasa unahifadhiwaje kwenye hoteli alafu unaelekezwa ufanye vurugu kwenye nchi yako, alafu wewe unajiita chama cha siasa? Tuna mambo mengi tu. Leo nilipita kusalimia tu.